Halo, habari gani? Karibu tena katika video nyingine yetu. Tunaendelea na ule mswada wa male infertility ama ule ugumu wa mwanaume kupata mtoto ama ugumu wa mwanaume kuweza kumpatia mwanamke mimba. Katika video kwanza tulifanya katika lugha ya Kizungu, tukaelimisha wanaume jinsi ya kujua sehemu zao na jinsi ya kujiangalia. Sasa nataka tuende katika video ya pili ambayo tutazungumzia mambo ambayo mwanaume anafaa kuzingatia ama anaweza ulizwa akija akiwa na ile shida ya kukosa mtoto. Ukija katika kliniki yangu, mwanaume ni mwanamume, umekuwa na shida za kupata mtoto, nitakuuliza maswali gani? Haya, kuna maswali ambayo na haya maswali pia yataweza kuleta ama ku bring forth shida ambazo zinaweza leta shida kwa mwanaume kupata mimba. Na maswali mengine ambayo hayatakuhusu, kama nitakuuliza kama mama yako akiwa na mimba yako alikuwa na any exposure kwa zile industrial pollutants kama ile tunaita diethyl stilbestrol. Sababu hiyo saa zingine inaweza sababisha kama mama amebeba mimba ya mtoto ambaye ni wa kiume akawa na shida zile za testicles zikaleta shida, alafu iweze kumuathiri maishani mwake akijaribu kuweka mwanamke mimba. Jambo la pili nitakuuliza ni ulizaliwa jinsi gani? Je, ulizaliwa kwa njia ya kawaida ama ulizaliwa kwa njia ya IVF? Kwa sababu tukubali watoto wa IVF sasa washakuwa watu wazima, wana familia zao sasa. Saa zingine IVF iko sawa, inaleta watoto ambao wako normal, hawana shida. Lakini kidogo inaweza tokea kwamba kuna zile chromosomal microdeletions, shida za chromosome katika ile kushika shika hii sperm, kutanya na egg, kwa embryo, hiyo embryo uchukue uingize kwa mwanamke, inaweza leta shida ambazo zinaweza leta mwanaume kuwa na shida ya kuweza kujifungua. Aya, nitakuuliza mambo mengine ambayo labda yalitokea ukiwa mtoto. Je, ukiwa mtoto ulifanyiwa operation yoyote? Haya, kama pale kwa ile penis, tulisema penis lazima ile shimo iwe mbele kabisa kwa tip. Tulisema kama hii ni penis inafaa shimo iko hapa. Saa zingine kama iko huku ama huku, inaweza kuwa ulifanyiwa operation ikakuwa corrected, lakini labda mzazi wako hakukuambia. Ni vizuri umuulize, je, nilifanyiwa operation yoyote nikiwa mtoto? Sababu kama uko na hiyo shimo iko either huku juu ama huku chini, inaitwa hypospadias ama epispadias, depending on kama iko juu ama chini, inaweza saa zingine kuwa associated na shida zingine ama other anomalies ambazo zinaweza kuwa ni endocrine anomalies za kuletea shida ya kuweza kupata mtoto. Jambo lingine, ukiwa mtoto ulifanyiwa operation ya undescended testicles. Tulionyesha na picha ya undescended testicles jana. Ama labda mtoto mama pale anambadilisha napkins, pale anambadilisha mtoto wake pampers, anashikashika anaona huyu mtoto hii testicle moja haiko ama zote mbili haziko, ni mfuko mtupu. Saa zingine sasa kwa ziko pale juu pale kwa inguinal region. Na jana tulisema kwamba testicles lazima ziwe nje ili ziweze kuform mayai vizuri. Na kwa saa zingine kuna watoto wanatokea wanazaliwa hivyo, na inatokea sana. I see these operations all the time. Kwa hivyo kama iko hivyo lazima zishushwe, zitolewe huku juu kwa joto, ziteremshwe huko zinafaa kuwa. Sawa? Operation inaitwa orchidopexy. Kwa hivyo kama for example ulifanyiwa operation kama umechelewa sana, labda miaka 7, miaka 8, inaweza kuwa labda by the time ziteremshwe zilikuwa tayari testicles zishaathirika na ile joto ya mwili, inaweza leta shida. Na kuna sayansi pia wanasema that as long as you have undescended testicles, hata kama zilishukishwa mapema on time, inaweza leta shida ya testicles na sperm production baadaye. It's good to know. Ask your mother these questions. Kitu ingine, ukiwa mtoto ulikuwa na shida ya inguinal hernia. Hernia ni ile matumbo yameingia kwa testicles. Sasa unakuja umevimba testicle, tena anashika anasema these are just intestines that have come out. Hiyo ndio inaitwa hernia. Huwa yanarudishwa ndani. Huwa saa zingine kuna ile weakness in the inguinal region, zinatoka. Inaingia, unatoka kwa tumbo zinaingia kwa testicles. Sawa? Kwa hivyo kama ulifanyiwa operation ukiwa mtoto, it can cause problems. Kidogo, okay, it should be done. Sababu isipofanywa pia matumbo yaweza yaka twist through that hole yakakuletea shida hata yakahatarisha maisha yako. Lakini it's good to know if that operation was done. Sababu saa zingine occasionally inaweza tokea kwamba labda ile operation katika ile kushikashika, kurudisha, kupunguza, anaweza kushika hiyo spermatic cord, jana tulisema vas deferens, labda blood supply yake ikakuwa kidogo mushkil, ama pia ikawa katika ile kushona, ile kufunga ile shimo ikaleta blockage ya hiyo tube ya sperms, yeah? Ama ikaleta issues na blood supply. Aya.
Ukiwa mtoto ulifanyiwa any operation ya kibofu cha mkojo? Hii tunaita bladder. 'Cause kama ulifanyiwa ama any operation ya huku chini kwa tumbo huku chini kuteremka, inaweza leta weakness kwa ile, yani inaweza leta ile badala ya sperms kutoka nje zinarudi back to, zinaingia kwa hiyo bladder, kibofu cha mkojo. So instead of producing sperm, you have what you call retrograde ejaculation. Supposed to be antegrade, going out to the woman, lakini kuna ingine ambayo inarudi kwa bladder, inaweza tokea. Aya, kitu kingine nafaa kuzingatia ni kwamba puberty yako ilianza ukiwa na miaka mingapi? Sababu puberty in males kawaida yafaa kuwa miaka 11 mpaka miaka 12, around that time. So kama ulipata puberty labda ukiwa miaka 5, miaka 6, ni mtoto unamuona ako class 1 tayari ako na very big penis, ako na nywele everywhere, ako na kidevu, hiyo inaitwa precocious puberty, right? Puberty ambayo imekuja mapema kuliko kawaida inaweza kuwa associated with many many congenital abnormalities na hormonal abnormalities that inaweza leta shida katika mwanaume kupata mtoto. Na kama pia puberty ilikuwa imechelewa sana, so badala upate puberty yako ukiwa na ile adolescent ukiwa 11 12, labda ilikuja ukiwa na miaka 20, 21, 18, 17, pia hiyo inaweza leta shida. Jambo lingine tena, kuna mtu aliniuliza, a very close friend of mine, aliniambia tulipokuwa watoto tuliambiwa kwamba ukicheza football sana unaweza poteza testicle. Is it true? Yes. Okay, there's some truth to that. That you know, some of these kids, unapata mtoto labda ni mtukutu sana, labda ile kucheza nini, amepanda miti, amefanya nini, anaweza pata ajali ile inaitwa testicular torsion. Kwa hivyo unapata testis, unajua testis liko huku chini, jana tulionyesha, alafu kuna ile cord, ile vas deferens. Saa zingine inaweza na kuna vas deferens na kuna zile blood vessels, zile mishipa ya damu. Saa zingine hii testicle inaweza twist. Ikitwist inanyonga any blood supply, any damu kuja kwake, kwa hivyo inaanza kuoza. Na kwa watoto wengine, na kama inatokea hivyo, mtoto anafaa kupelekwa hospitali mara moja. Na nimeona watoto wangapi, vijana watatu, ile mzazi amemweka katika gari, amefunga seat belt, badala ya kutumia zile seat belts na staili za watoto wadogo. Unajua kuna vile viti vya gari special za watoto, unamfunga tu ile ya mtu mzima, hiyo inaweza leta pia testicular torsion. Kwa hivyo ina twist, ikitwist inafaa kupatiwa operation mara moja, iende ikuwe detwisted, yani ipinduliwe isije ikanyongwa zaidi. Kama ulidelay kufanyiwa operation, inaweza leta kuoza kwa hiyo testicle na iishe, yani atrophy. Atrophy ni ile haina blood supply, inakuwa inadidimia, inaisha. Na ikitokea hivyo, mwili pia unaweza kuona kwamba hii testicle iko na shida, so mwili utatuma zile army, zile majeshi, antibodies ziende zipigane na hiyo testicle, in the process pia zinaweza pigana na hiyo testicle nyingine, ukapoteza uwezo wako wa kupata mtoto kama mwanaume. Saa zingine hata kama iko imepelekwa hospitali on time, imekuwa detwisted, labda tayari mwili ama ubongo ama ile security system ya mwili ilishasema, ah, hapa kuna shida, gonga, piga, tibu. Kwa hivyo inaenda inapiga zote mbili, inaleta shida. Sawa sawa. Haya, jambo lingine nitakuuliza, kama ukiwa mtoto ulikuwa na shida ya mumps. Mumps kwa Kiswahili inaitwa nini sijui, lakini kwa Kikamba yaitwa ngumbu, ile kufura huku, hii parotid mumps, yeah? Inakuwaga ni viral. Saa zingine hizo mumps zinaweza leta shida, huwa zinaleta shida kwa boy child. Kwa sababu kama mtoto wako ni wa kiume na amepata hizo ngumbu mumps, wafaa kuwa very careful. Najua hakuna matibabu, matibabu ni ile kama kuna temperature shukisha, kama anahitaji maji ya kunywa, lakini ni vizuri daktari pia akifuatilia. Sababu wengine wanadharau, inaenda tu hivyo, inakuwa treated, inaisha baada ya muda mrefu, inaenda inaleta shida kwa testicles. Nasema inasababisha kile tunaita orchitis, ile kufura kwa testicles ambayo inaweza fanya mtoto apoteze testicle, ama ile mwili itume yale majeshi ipigane na ile shida ya mumps ambayo imeingia kwa testicles, alafu italeta shida ya ile sperm formation, upate ile testicles ziko lakini hazina kazi. Ya, kwa hivyo mtoto wako kama ako na ngumbu mumps na ni kijana, be careful. Sawa sawa. Na tunasema ngumbu inaweza leta hiyo orchitis ama hiyo kufura kwa testicles. 30% of the times inakuanga ni one sided, eh? Lakini pia 10% inaweza kuwa unfortunate kijana apate testicles zote mbili zimefura. Aya, jambo la tatu nitakuuliza je, ukiwa kijana ama hata kwa utu uzima wako ushakuwa na infections zingine ambazo zilileta infection huko chini, either viral ama bacterial, STD, sexually transmitted disease ambayo ilileta infection either kwa Hizo sehemu zote tuliongelea jana, tuliongelea juu ya epididymis, prostate, kila kitu huko chini, testicles zenyewe. Saa zingine mwanaume akiwa na STD, hizi magonorea manini, inaweza leta kule kufura kwa testicles, ilete shida ama hata ziblock hiyo tube ya kusafirisha sperms. Kwa hivyo utaweza kujifungua mtoto. Kwa hivyo kama umekuwa na hii shida, wafaa kutibiwa vizuri na pia utie kwa akili. Daktari akikuuliza umwambie kweli nilikuwa na hiki na hiki, nikiwa na miaka 18 nilikuwa na STD. Daktari ndio itaweza kumuongoza ajue shida yako inaweza kuwa iko wapi haswa. Jambo la lingine, varicocele. Varicocele ni zile, unajua katika zile sehemu za mwanaume, zile testicles huko chini huwa kuna blood vessels, sawa? Inaita pampiniform plexus. Kisa zingine huwa zinakuwa mingi sana. Mwanaume akishika hivi zile testicles zake anasikia ni kama ako na spaghetti hapo ndani ama ako na bag of worms, mfuko wa minyoo. Yaani blood vessels zimekuwa nyingi sana. Hiyo ni hatari sababu hizo blood vessels huwa kama ziko nyingi kuliko kawaida huwa zinaleta kuongezeka kwa temperature huko chini. Kumbuka jana tulisema kwamba testicles ziko nje sababu hazifai kuwa katika temperature ya nini? Temperature ile ya mwili ya ndani. Inafaa kuwa outside. Kwa hivyo kama uko na zile varicoceles inaweza leta temperature ikue juu sana huko chini, iharibu maneno ya ile kuformation of sperm. Na wanaume wengi sana, like almost 40% ambao wanakuja katika kliniki zetu za mambo ya uzazi, mambo ya kutopata mtoto, tukiwachunguza tunaona piga picha, ukiangalia, ukishikashika unasema kumbe ako na varicocele pia. Kwa hivyo mwanaume kaa ukijiangalia, ukisikia kama uko na bag of spaghetti huku chini, yaani ukishika ni kama spaghetti nyingi ama ni kama worms, kama minyoo, ambia daktari. Haya, jambo lingine nitakuuliza ambalo ni muhimu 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 sana ni mambo ya pombe ama substance abuse, whether pombe, marijuana, nini. Pombe ina hatari zake. Ukitumia pombe kupita kiasi inaweza leta shida ya hormonal imbalance kwa mwili. Inaweza affect ile kutolewa kwa zile hormones kwa ubongo ili isaidie kutengeneza zile sperms, yeah? Kwa hivyo kama unakunywa pombe kwa wingi it can bring problems. Ndio saa zingine unaona wanawake, wanaume ambao wanakunywa pombe sana, unaona mtu ameanza kumea matiti sababu hormonal imbalance kwa mwili inakuwa disturbed. Kitu ingine ni sigara. Sigara ni adui kubwa sana ya mwanaume kuwa na mtoto, sababu sigara itasababisha mambo mengi. Kwanza itafanya zile testes zishrink, ile inaitwa testicular atrophy. Haya, kama kuna sperm zinaformiwa itafanya sperm zikuwe sio normal, sio normal shape, sio normal size, sio normal movement. Sperm imeformiwa lakini haiendi vizuri, kwa hivyo haiwezi fanya mwanamke akua, yaani afaa kukimbia ikaingia kwa mayai, ile movement of sperm. Haya, inaweza leta pia shida ya hiyo sperm production zikawa imepungua. Haya, inaweza leta, unajua kile kichwa cha sperm, kama hii ni sperm, unajua iko na kichwa, body na tail, yeah? Saa zingine unaweza pata hiyo kichwa cha sperm, unajua lazima ikifika kwa mayai lazima huwa kuna kitu tunaita acrosome reaction ambayo inapenya inaingia katika mayai. Lazima iyeyushe kidogo iingie. Sasa zingine kama unavuta sigara sana, huo uwezo wa hicho kichwa cha sperm kuweza kuingia katika mayai inaweza kuwa shida. So inaweza leta disturbed acrosome reaction. Kitu kingine tunaitaga oxidative. Unajua sigara hata wewe ukiingia katika room kuna sigara utapumua kweli? Inaweza leta what we call oxidative damage ambayo inaweza angamiza DNA component ile ya sperm ikaleta shida. Na pia sigara inaweza leta pia hiyo hormone imbalance. Ukapata mwili yako pia haitoi zile hormone ambazo unafaa kuwa nazo kwa kawaida, kwa kiwango cha kawaida, ile regulation katika mwili, ukawa pia huwezi form sperms vizuri. Kwa hivyo huwezi pata mtoto. Haya, ingine miraa. Miraa sababu haijasomwa sana katika nchi za nje, haijasomwa sana, it's not in literature, lakini miraa inakisiwa kwamba inasababishaga pia shida ya hiyo form sperms, na pia inaweza athiri zile sperm kama hiyo morphology ile, shape yake nini na ile function na ile movement. Ingine ni bangi. Bangi pia ni adui ya mwanaume kuwa na kuweza kufanya mwanamke akawa na mimba, sababu miraa ita interfere with what we call spermatogenesis. So hauform sperms vizuri, ina decrease sperm. Kwa hivyo mtu ambaye anavuta miraa, anavuta bangi sana, ukifanya ile semen analysis, ile uhesabu sperm, mara nyingi utapata ziko chini, ziko less than normal.
Okay, na pia zitakuwa zimefomiwa lakini hazisongi vizuri, kwa hivyo haziwezi zikafanya mwanamke akawa na mimba. Pia inaweza fanya zikawa ziko abnormal shapes, zingine hazina kichwa, hazina mikia, haina central body etc. Cocaine inaweza fanya mwanaume pia asiweze kukuwa na ile erection. Kama unakunywa cocaine sana ama kama unatumia cocaine, unajua as a man, unajua kufanya mwanamke akuwe na mimba sio sperms peke yake, wafaa pia kuwa na ule uwezo wa kufanya mapenzi ukampatia mimba. Kwa hivyo kama unatumia cocaine kwa sana, inaweza sababisha ile inaita erectile dysfunction. Haya, madawa kama ile tunaita anabolic steroids ambazo saa zingine unapata wakimbiaji wameshikwa ama wale watu wa kuunga misuli, wale watu wa gym wanatumia saa zingine ile kuleta misuli mtu akuwe powerful, ama kutumia zile zinaitwa exogenous testosterone, ile unajidunga testosterone ile nguvu yako mwanaume ikuwe zaidi, ukuwe na muscle hatari, sababu ina trick the brain. Kwa hivyo kama akili inajua sasa tunafaa kuwa tunatoa hizi hormones za kutengeneza all this sperm, testosterone, all this. So mwili unadanganywa kwamba tuko na testosterone mingi kuliko kawaida. Kwa hivyo punguza akili isiproduce hizi hormones. Unaona? Punguza sababu tuko na nyingi tayari huku chini. Italeta shida ya formation of sperm. Na okay, kuna watu wengine ambao wakiacha hizi anabolic steroids in the next like 3 months or so their sperm count inaongezeka kidogo. Lakini unfortunately kuna wengine ambao wakitumia hizi anabolic steroids ama testosterone ama hata estrogens for so long, inakuja inafanya nini? Inafanya permanent destruction. Unapata haizi form sperm tena. Na pia kuna wanaume ambao labda wako gays, wanatumia zile estrogen ili akuwe na zile features za mwanamke kidogo. Inaweza pia leta issues na sperm formation. Haya, madawa nitakuuliza pia, unaenda hospitali unatumia madawa gani? Kwa sababu kama kuna dawa zingine ambazo yes unazihitaji katika mwili wako, you are sick, you need them, lakini kidogo they might bring issues na ile sperm formation, kama for example antidepressants, kama kuna dawa zingine za pressure kama zile nifedipine, zile calcium channel blockers, inaweza kidogo kusababisha shida na sperms. Na dawa zingine za pressure kama zinaita alpha blockers, terazosin especially, inaweza leta shida ya ejaculation, uweze yaani unakuwa impotent, huwezi fanya ile mapenzi. Haya, kama labda ukiwa mtoto ulikuwa na cancer, you know there are so many common childhood cancers kama zile leukemia, lymphomas, yeah? Kama for example ama kama katika puberty ama katika pia utu uzima ulipitia chemotherapy na radiation, yeah? Radiotherapy inaweza enda ikaleta shida kwa testicles, ikawa hauwezi form sperms vizuri. Lakini kwa wengine huwa tunawapatia muda like in the next like 5 years or so ile sperm production inarudi back to normal kwa wengine. Kwa wengine inakuwa ni permanent. Ndio maana kama wewe uko utu uzima, labda kwa bahati mbaya umepatikana uko na cancer, you're going for chemotherapy, radiotherapy. Nowadays kuna facilities, hata Nairobi ziko, hata Eldoret ziko, ambazo unaweza enda ukasema mimi jameni naenda matibabu, kwa hivyo chukueni hizi sperms zangu, mziweke, store them. Ndio bibi yangu kama tutahitaji mtoto akuje tu tufanye process, aekewe apate mimba. Haya. Jambo lingine, kama for example una magonjwa kama diabetes ama ile tunaita multiple sclerosis, inaweza fanya usiweze yani inaweza punguza nguvu ya mwanaume. Kwa hivyo usiweze kufanya ile erection na ejaculation. Kwa hivyo hiyo pia kama huwezi toa sperm, pia kufanya mwanamke akuwe na mimba ni shida, yeah? Haya. Jambo lingine ni kama for example uko na magonjwa ambayo, kuna magonjwa mengine ambayo yanaweza kuwa yako huku kwa mapua, for example ile tunaita Kartagener syndrome ambayo wafungana fungana mafua, lakini inaweza kuwa hiyo shida iko katika all the tubes in your body. Kwa hivyo unapata labda hiyo hiyo shida inafanya ufungane huku, pia inafanya shida katika testicles, na pia unakuwa una form labda sperm ambazo hazitembei vizuri. Kwa hivyo daktari akikuuliza haya maswali usishangae, ah, nimekuja kutafuta mtoto, kwa nini unaniuliza mambo ya mapua? We know what you are doing. Alafu jambo lingine ningependa kukuuliza, nitakuuliza okay, sasa uko na mke wako, labda majaribu kupata mtoto wenu wa kwanza, katika hapo mbeleni, labda ukiwa kijana, ukiwa teenager, je, ulipatia mwanamke mwingine mimba? Sababu hii itanieleza kwamba hii ni shida ulizaliwa nayo, ni shida ya utotoni, ama ni shida ambayo ilikupata kwa the like, last 2 years, the last 3 years. Kwa hivyo ni muhimu kujua like, na pia wanaume wafaa kujua kwamba saa zingine kwamba uko na watoto huko nje, inaweza kuwa mtoto si wako, mtoto ni wa mama, yeah? Kwa hivyo ni vizuri kama uko sure, mwambie daktari tu siko sure.
Alafu pia nitakuuliza maswali kama unafanya mapenzi mara ngapi, sababu kuna wengine ambao labda mtu yaishi yafanya kazi Nairobi, mwingine yuko Eldoret, kuna lockdown etc, amkutani, hamtaweza kupata mimba. Kwa hivyo ile kuishi pamoja na mke wako alafu kufanya mapenzi kwa zaidi, frequency kuwe nyingi, inasaidia. Alafu pia, je, unafanya mapenzi vizuri? Kumbuka kulikuwa na hii story ilikuwa imetambaa katika mitandao kweli kwamba mtu alienda akasema sisi tumeoana miaka 2 bwana, hatuwezi pata mimba. Kumbe daktari akakuja akagundua wanafanya mapenzi katika ile tundu ambalo si ndilo. Yes, so you need to know that. So shukran. This is just a video ambayo inaangazia mambo ambayo inaweza leta mwanaume asiweze kupata mtoto, na katika video nyingine sasa, katika video ya tatu tutaangazia what to do na zile test tutakufanya na yale matibabu ambayo tunaweza kupatia ili kuongeza ile uwezekano wa wewe kupata mtoto. Shukran and thank you for all the support. Don't forget to subscribe and share in all your male circles, all your female, hata wamama pia wanafaa kuona ili wakiosha watoto wao pia kuwa wanaangalia hizi vitu. Asante sana.